Na Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Unapojiunga nami asubuhi ya leo, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kupambana na akili ya kichawi ama akili ya wachawi. Amen. Dealing with witchcraft intelligence. Dealing with witchcraft intelligence. Amen. Ndio kile ambacho nataka tukaweze kujifunza leo. Kwa hiyo karibu sana, Mungu akubariki. Usipojua jinsi ya kupambana na akili hii, ujasusi wao, ninakuhakikishia utateseka maishani. Basi kwa haraka, alika mwingine, share video hii, tumia mwingine link, unaweza ukashare, tuma link. Nataka tuwasaidie wengi, nataka tuwasaidie kwa sababu hii ni kitu ambacho kinatatiza watu wengi na ndio pia inasababisha watu kutokufaulu maishani. Kwa hiyo tuma ujumbe, alika mwingine tafadhali, kwa haraka sana, share na Mungu atakubariki, na uwe na moyo wa kutaka kujifunza leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Thank you Holy Ghost. Nataka tuombe. Tuguse tena Yesu. Amen. Kama unanipata vizuri, sauti iko sawa, naomba ukanieleze. Niguse tena. Nieleze kama unanipata vizuri, sauti iko sawa. Niguse tena Bwana, nipate kuona. Niguse tena Baba, nipate kuona. Niguse tena Bwana, nipate kuona. Haleluya! Karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki. Karibu sana. Naomba uniambie kama sauti iko sawa, unanipata vizuri, ili tukaweze kuomba. Nipate kuona, niguse tena, nipate kuona tena Baba, nipate kuona, niguse tena Baba, nipate kuona. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi hii, asante kwa siku hii ambayo umetujalia neema kuweza kuwa hewani. Naomba kwamba Baba utatubariki, naomba kwamba Bwana utasema nasi na utukufu wote utakurudia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Basi barikiwe sana. Naomba Mungu wetu akutendee mema na akaweze kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba Mungu amekuhifadhi, naamini ya kwamba Mungu amekulinda siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho anafanya katika maisha yako. Namshukuru Mungu jinsi anavyojitukuza kwa maisha yako. Nashukuru pia kwa zile shuhuda ambazo ninapata, mnaniandikia kwenye comments, wengine mnanitumia, inanitia moyo, inanionyesha kwamba kabisa Mungu anafanya jambo kati yetu. Mungu anafanya jambo kati yetu. Ninamtukuza Mungu, ninambariki Mungu. Ninaendelea kuomba kwamba Bwana atafanya mambo makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akajitukuze zaidi kwa maisha yako. Amen. Basi nachukua nafasi hii nikukaribishe. Nataka nikukaribishe katika kipindi cha leo. Kipindi cha leo ninaomba Mungu akakusaidie ukawe makini sana. Ukawe makini sana. Ukawe makini sana. Kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili kuhusu uchawi ni somo ambao ni tata. Ni somo ambao ni tata kabisa. Watu wengi hawaamini kuhusu uchawi. Haleluya. Watu wengi hawaamini kuhusu uchawi. Watu wengi hawaamini kwamba kuna uchawi. Nimesikiza watu wengi sana, na huwa ninasikia kile watu wanasema. Wengi wanasema hamna uchawi. Wengine unawasikia wanasema mimi mchawi hawezi kunifanya kitu. Ndugu yangu, dadangu, wajidanganya. Kukiwa na sababu, kukiwa na msingi, mchawi atakutesa. Mojawapo ya kinachoonesha kwamba kuna uchawi unakusumbua ni kule wewe una ignore, unapuuza. Unaposema hamna uchawi ni kumaanisha number one, wamesha kumanipulate, kwa sababu wachawi ama uchawi huwa unacheza na akili za binadamu. Wanapumbaza akili yako, wanakamata akili yako. Na ndio maana Paulo anasema kwamba tukiteka nyara kila fikira ikaweze kumtii Kristo. Tukiteka nyara kila fikira ikaweze kumtii Kristo. Naomba tu, naomba tu, naomba tu nifate. Siku moja, siku moja utakuja kusema yule mtumishi wa tafsiri ya ndoto alinisaidia. Tembea nami tu, nisikize, kwa sababu ninakupa siri na kufichulia kinachofanya usiwe na ushindi maishani. Na ukishaitambua upambane nayo, utakuja kunikumbuka na umpe Baba utukufu. Furahie, mwambie Yesu asante kwa kumtumia mtumishi wako kunifichulia mambo haya. Uchawi unacheza na akili za watu, na watu wengi wanaosema hamna uchawi, watu wengi wanaosema uchawi hauwezi kunifanya chochote, huwa wamerogwa, huwa wamerogwa. Na mtu anayekwambia hamna uchawi ni sawa na kwamba anakueleza, anakwambia shetani hayupo, anakwambia hamna shetani. Sasa wewe utakubalije ya kwamba shetani yupo, lakini matendo yake na kazi yake unapuuza, unasema hamna? Mtu aliye kahaba, mtu aliye kahaba Ni mtu anayeishi akifanya ukahaba. Ni matendo. Tendo lile analofanya ndio inadhihirisha ukahaba. Nielewe vizuri. Matendo anayeyafanya yanaonesha ukahaba, huyu ni kahaba. Pasipo matendo hamna ukahaba. Umenielewa? Pasipo matendo hamna ukahaba. Kwa hiyo matendo anayeyafanya ndiyo yanadhihirisha huyu mtu ni kahaba. Huwezi muita mtu kahaba kama hamna matendo. Huwezi. Umesikia? Kwa hiyo uchawi tunaona matendo yake. Kuna matendo ya kichawi. Uchawi unadhihirika katika matendo. Kwa mfano, unaweza ingia eneo ili ufahamu uchawi unatawala eneo hilo, utaelewa kupitia matendo. Ili uweze kuelewa hii familia inasumbuliwa na uchawi, tunaona matendo ya hiyo jamii, wanaishi aje. Utakuta kuna hata wao wenyewe hawawezi kuambia kwa nini wanapitia mambo fulani. Kwa mfano, familia inayoteswa na nguvu za kichawi, utakuta ile familia watu wako sawa, yani wanasawazishwa, hamna mtu ambaye anaweza enda zaidi. Ukijaribu kuinuka wanakushusha chini. Unakuta ile familia watu hawaoleki kabisa, hakuna kuoleka. Ukioleka unaachika, nyote kwa familia hamna ndoa. Inaonesha kuna uchawi. So tunaona matendo ya kichawi. Tuko pamoja? So nitaendelea nikiguzia vitu hivi ili Mungu akusaidie. Sasa wanacheza sana na akili za watu, wana manipulate, wanafunga akili. Na ndio sababu mtu ambaye ako chini ya nguvu za kichawi siku zote hawezi amini ya kwamba amerogwa. Na ndio maana Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani aliyewaroga? Mlianza kwa roho, mnamaliza kwa mwili. Sasa swali ni hii, ni watu wangapi walianza kwa roho wanamaliza kwa mwili? Kwa hiyo inamaanisha kama ulianza rohoni unamaliza kimwili, ni kurogwa ulirogwa. Kuna uchawi ambao unaweza kukupiga, unashindwa kumalizia mambo. Mambo yako unapoyafanya yanaishia yani hauna ule uwezo wa kukamilisha jambo. Kama ulianza mradi inaishia katikati. Ulianza ujenzi haukamilishi. Ulianza uchumba haumalizii kwa ndoa. Yani mambo yako yanaishia katikati, yanaishia tu hapo hapo. Hizo ni nguvu za kichawi. Sasa nataka nikuoneshe, wacha tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati alafu niingie kwenye somo langu, Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles. Na kuombea ulinzi, na kuombea Mungu akufungue leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Second Chronicles chapter 33. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 33, tusome mstari wake wa 6. Second Chronicles chapter 33 verse number 6. Verse number 6 nasema tena, akawapitisha wanawe motoni katika bonde. Ngoja nianzie hapa juu ndio uweze kuelewa vizuri. Wacha tuanze mstari wake wa kwanza ndio nielewe vizuri. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Hey. Yaani Manase anaanza kutawala akiwa na miaka 12. Kwa hiyo hii inakuonesha nini?
Inakuonesha hamna umri ambao huwezi fanikiwa maishani. Hamna umri ambao hauwezi ukafanikiwa. Unapaswa kuwa umefanikiwa leo na miaka ambao uko nayo, lakini hauna kitu unaweza onesha kwamba kweli nimefanikiwa. Hauoni kuna shida, kuna crisis. Hiyo ndio uchawi ya highest level. Hauna chochote unachoweza kukionesha. Uchawi unapinga mafanikio. Uchawi unakupinga umalizie maisha yako kwa aibu, umalizie maisha yako pasipo kitu. Manase anaanza kutawala na miaka 12. This guy already ni billionaire. Wewe miaka 12 ulikuwa wapi? Leo hii pale umefika, una nini? Akatawala katika Yerusalemu miaka 55. Ameanza kutawala akiwa na miaka 12, then ametawala Jerusalem for 55 years. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, sawasawa na machukizo yote ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Sasa kuna mataifa Mungu alifukuza, aliondoa katikati ya wana wa Israeli kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya kuabudu miungu. Sasa Manase akafanya maovu mbele za Bwana, akafanya kama yale mataifa ambao Mungu aliyaondoa kati yao. Biblia inasema verse 3, kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopabomoa Hezekia babaye, akazisimamisha madhabahu za Mabaali, akafanya na sanamu za Maashera, akaabudu jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. You see, Manase anafanya blunder. Tembea nami tafadhali. Anafanya kosa, anaenda kurudisha, samahani, anajenga mahali pa juu ambaye baba yake Hezekia alibomoa. Baba aliangusha madhabahu ya Baal, aliondoa zile miungu. Yeye Hezekia anakuja kurudisha. Nisikize, chunga sana kusije kukatokea kwa familia yenu vitu baba yako alivikataa, vitu baba yako hakuwahi fanya, inakuja kutokea ndugu yako anazifanya, inakuja kutokezea unavifanya vitu ambavyo ni chukizo, havifai kwenye familia. Huenda hata baba yako hakuwahi husika kwa mambo ya uchawi, mama hakuhusika, lakini nyinyi watoto ndio mnazifanya leo hii. Hii ndio naita akili ya kichawi ambao unahitaji kupigana nayo. Wazazi kuna vitu hawakufanya huenda, lakini unakuja unakuta leo kwa familia ndugu yako analeta waganga kwa boma. Unakuta kwa familia kwenu hakukuwahi kuwa na mtu ambaye alikuwa anaabudu ama anatumikia shetani, but today unakuta ndugu zako, dada zako wamejiuza kwa shetani. Manase anakuja kurudisha vitu ambavyo baba aliviondoa, akajenga mahali pa juu. Unanipata? Akajenga madhabahu ya nani? Ya Mabaali. Akainua, akafanya sanamu za Maashera na kuabudu jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Sasa kuabudu jeshi la mbinguni, alikuwa anaabudu huyu Queen of the Heavens, malkia huyu yuko kwenye Biblia. Nafikiria anajulikana kwa jina Diana, anajulikana kama jina Diana kama sijakosea, but Diana, yes, Diana ni goddess. Angalia mstari wa 3, akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana, napo ndipo aliponena Bwana, katika Yerusalemu litakuwako jina langu milele.
Aha, angalia hapa. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni, ambaye ni yule idol, katika nyua mbili za nyumba ya Bwana. Yaani vitu hivi anavijenga kwa nyumba ya Mungu. Anaingiza uchawi, anaingiza ushirikina kanisani. Kwa jina lingine tukitumia leo hii. Mimi nataka nikwambie kama una habari, leo hii kuna ushirikina kwenye majumba ya ibada. Yapo madhehebu mengi. Unajuaje pale unapoabudu kuna Mungu? Shida yako wewe kama muumini, umefungwa, una macho ya kiroho, unatembea kwa mwili. Na kuambia ukweli, sehemu nyingi hapa Kenya kuna mahali kuna dhehebu, sitaki kuliita kanisa, maana kanisa mimi natambua ni kanisa la Kristo, ni kanisa ambalo limenunuliwa kwa damu ya mwanakondoo, ni kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, halija jinajisi. Huyu mhubiri kwenye ofisi yake amejaza nguo za ndani za kina dada. Wewe ukienda pale utaacha nguo yako ya ndani karibu gunia nzima, gunia nzima pale Kawangware. Alikuwa kwa news, vijana wa eneo walitaharuki, wakawa wameamua kabisa kulivamia kanisa ama hilo dhehebu, wacha niite hivyo. Lilipatikana nguo za ndani. Sasa wewe unapeleka nguo ya ndani ya nini kwa mhubiri? Ni ya kufanya nini? Kama sio hiyo ndiyo ametumia kukufunga. Alafu ukiangalia kwenye record ya jinsi watu wanavyotoa, watu wanatoa hela nyingi sana pale. Yaani leo hii watu wamefungwa akili to the extent kwa hawa waongo, mahali mnakodanganywa mtamwaga hela kama kitu kingine. Lakini mhubiri kama huyu anakuzungumzia na anakufunza mambo haya, ninaweza kaa hapa kutoka asubuhi hadi jioni, ukakuta tu wewe ni ndoto tu unatuma tu, ndoto tu unatuma, lakini hakuna siku umewahi sema jamani, acha nimnunulie mtumishi wa Mungu maji, acha nimlipie leo umeme, wacha nimlipie leo internet. Hiyo haiko kwa akili yako. Lakini mahali unadanganywa mpaka unaambiwa tuchange, mtachanga haraka. Sasa hii kuna kitu kinaendelea Kenya. Kuna jamaa amejitokeza, ameanza kuanika hawa wanafanya loyalty test. Imekuja kupatikana hizo vipindi haikuwa na ukweli. Kuta jamaa amepata mamilioni ya hela kwa watu kwa njia ya uongo, na mlikuwa mnatuma tu, mnatuma, mnatuma tu. Sasa wale ambao walikuwa wanaonekana kama waathiriwa kwa hizo vipindi ndio wametokezea, kwa sababu hawakuwa wanapewa hela. Sasa wanamwanika jamaa, mnanielewa? Kwa sababu kinachofanyika ni uchawi umekamata akili za watu. Mahali ambapo kuna ukweli mnaona hamna ukweli. Nikawapa wakati mmoja, this lady, huyu mwanadada ananiambia hapa kwa YouTube, naomba uniangalizie kama hawa manabii ni watumishi wa Mungu, kwa sababu nimewatumia hela, wananiambia nitapata mtoto. Sasa mimi nikajiuliza, mimi kazi yangu ni kuchunguzie, lakini mimi huwezi kunisupport. Una support waongo, ukisha wapa hela mimi huwezi nipa, huwezi simama nami. Sasa mimi unanitumia kama kifagio, wakati umetapeliwa ndio unataka mtumishi wa Mungu, naomba uniangalizie. Sijui kama mnanielewa jamani. Sasa huyu jamaa anafanya uchawi kwa nyumba ya Mungu. Mstari wa 6, sikiza mstari wa 6.
Hapa ndipo nataka tuanzie. Akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao. Unasikia? Anawapitisha wanawe. In other words, anawainitiate, anawaingiza watoto wake katika ibada ya kichawi. Huyu ni mfalme. Na kutazama bao. Hawa ni watu ambao ni kule kwenda kuangalia, ni ile ramli, unaelewa? Ile ramli kuangalia. Wengine unaenda kwa waganga, niangalizie, watambuzi, niangalizie. Ehe. Sikiza. Akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi. Yaani kazi yake, huyu ni mfalme ambaye baba yake aliondoa hivi vitu, yeye amevirudisha. Anaanza kushughulika na watambuzi, anatafuta watu wa kumweleza vitu, kama vile wewe unatafuta wale unayewaendea sio watumishi wa Mungu. Hawa wengine ni waganga, wengine ni wale diviners, watambuzi. Na ndio sababu nataka ujue mtambuzi ama diviners wanaweza kukueleza unachokipitia, lakini wakawa hawana suluhisho. Na ndio maana wengi wameniambia, nilienda kwa mahali fulani, huyu muonaji, huyu muombaji akaniombea, akaniambia hii kesi yako haiwezekani, hii mambo yako ni ngumu. Kwa Yesu hakuna kitu ngumu. Mimi kile ninachojua, anapokufunulia Yesu kitu huwa ameshakishughulikia. Lakini ukisikia mtu anakwambia, oh, nimeona mazishi kwenu, na hawezi kukuombea, hawezi kudeal na ile roho ya mauti, huyu mtu siye mtumishi wa Mungu, huyu ni mtambuzi. Watambuzi watatambua, wanaweza wakaona kabisa, wanaweza wakaona, lakini nguvu ya kushughulikia jambo lile hawana. Maana pepo hawezi kumtoa pepo, hawezi. Hawana mamlaka ya kiungu ya kupambana na nguvu za kichawi, hawana, kwa sababu wao ni mkono wa yule adui. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kukufichulia mambo, sio kwa kukusaidia, bali ni kukufinyilia, wakuweke kwenye kifungo. Wengi wenu mumewekwa kwenye kifungo cha uoga na hawa watu. Unaishi kwa uoga, unaishi kwa maisha ya kuteseka. Ndio sababu unakuta kwamba unawaamini, kukiwa na tatizo kidogo unawakimbilia. Wakikwambia uuze kiwanja, utauza kiwanja na utapeleka hela bila maswali, kwa sababu wamekumanipulate, wamebrainwash fahamu zako, haupo. Watambuzi wengi wenu mulienda kwao, na ndio maana leo unateseka. Leo hii umefika mahali umepiga na kudharau huduma ya kinabii, ukidhani manabii wote ni kama yule. Wewe ulienda kwa watambuzi, hukuenda kwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana manabii wa kweli wanakuelekeza kwa Kristo, hawakuelekezi kwao. No, huduma ya kinabii ni kukupa mwelekeo msalabani, sio kwa mtu, sio kumjenga mtu. Unanielewa? Ni kukuelekeza, maana huduma ya nabii ni kukupa mwelekeo. Unanielewa jamani? Sasa hawa watu wamejijenga, wamekubrainwash, haupo. Niliona mama aliuza gari akapeleka hela, lakini maisha yake haisongi, maana alienda kwa watambuzi. Mungu akusaidie. Unahitaji kumwamini Mungu uweze kudeal, kupambana na hii roho ya uchawi.
Hawa watu wana akili ya juu, wana akili ya juu sana. Usipojua, kwani wacha nikupeleke kwa ama nikuonyeshe kitu tu utaelewa kwa urahisi. Unataka kuniambia ni ndoa ngapi ama ni familia ngapi imeharibiwa kupitia tu mtu nguvu za kichawi? Anakuja tu na jambo, anaweza kuja na jambo akakwambia, unajua ndugu yako ndiye anakuroga. Kwisha kabisa. Unakuja kukuta unamchukia nduguyo bure bure. Ndio sababu kwa ndoto wanakuja na picha na sura hata ya mamako, kukuonesha mama ndiye anakukimbiza. Unamuona kwa ndoto, unajua mama ndiye adui, kumbe sio mamako. Unabaki ukimchukia mama bure, unajitenga na mama, unamuita mama kila majina, kumbe hawa jamaa wamekutenda kwa akili. Unakumbuka maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka, Farao akasema, na tutawatenda hawa watu kwa akili, yaani kuwafanya wasiongezeke, tutawatenda kwa akili. Kuna akili ambao wachawi hutumia, unakosa kuwaelewa, unakosa kutambua kile wanachokifanya. Nakuja hapo. Shalom Irene. Sikiza, huyu anapitisha wanawe kwa moto, anafanya kila kitu ambacho anakifanya, alafu anasema, Biblia inasema akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Umesikia? Hata kumfanya nini? Kumkasirisha. Ukipata nafasi endelea kusoma tu. Akamkasirisha Mungu kwa kufanya yaliyo mabaya machoni pake. Kwa hiyo wakati ambapo unajishughulisha na uchawi, wewe hufanya yaliyo maovu machoni pa Mungu. Sasa dealing with witchcraft intelligence ndio topic yetu. Hawa watu wana akili ya juu, wana akili ya juu. Napoongea kuhusu ujasusi huu wa kichawi, kumbuka ninaongea kuhusu akili, ninaongea kuhusu information. Intelligence ni information, yani ni watu ambao wanaoperate na taarifa, ripoti, habari zako. Hawafanyi kazi kiolelaolela. Na hii ndio sababu nataka nikushauri hivi, mwana wa Mungu, usiwahi enda mji wowote na ukaanza shughuli unaofanya ama iliyokupeleka bila kutaka kujua ni roho gani inatawala mji huu kabisa. Mara mingi mnaingia kienyeji, hata kazi ukipata, wacha kuingia tu, ndio wewe fanya kazi, lakini kaa ukifanya ujasusi wako kwenye ulimwengu wa rohoni, kutaka kujua hapa kazini ni roho gani inafanya kazi, watu walio hapa kazini wanatawaliwa na nini. Unapaswa kujiuliza swali hii. Naomba unisikize jamani, naomba unisikize, maana hapa ndipo pana shida. Hii ndio inakukula. Unahitaji kumwomba Mungu, Baba, naomba ufunuo, nifunulie, ninataka kujua hapa kazini ni roho gani, ni mtawala yupi anatawala. Angalia maisha ya wafanyikazi wenzako, sikiza malalamishi yao. Unapofanya hivyo utakuja kujua. Kwa mfano, unaweza ukakuta wanalalamika wote, huyu analalamika kwake kuna magonjwa, mke wake, watoto, kila mara ni magonjwa eh? Kila mara ni magonjwa na madeni na nini. Unapotambua hiyo, unakuja kujua Kwa hiyo hapa kazini kuna roho ambao inapiga maisha yetu, ya kwamba mtu anapopata hela asijiendeleze, hawe mtu mwenye kushughulikia magonjwa. Then una deal na ile roho. Wakati mwingine unakuja kutambua hapa kuna roho, unakuja kutambua watu wanalia, hakuna kujiendeleza, sikiza yale wanayasema. Then unakuja kujua ni mtawala yupi anatawala pale. Niliwahi waambia mahali ambapo kanisa letu lipo, eneo lile lilikuwa limefungwa na roho ya ulevi, na tulikuwa na kipindi kigumu kwa sababu hawa walevi walitusumbua. Walikuwa nakuja kanisani, tunatukanwa, yani mambo mengi. Nikainua maombi kuanza kupambana na ile principality, kupigana na ule ufalme. Oh my God, sijui kwa nini naelekea kwenye principality. Asante Yesu. Nikaanza kupigana na ule ufalme ambao unatawala pale, maana kila eneo lina mtawala, kila eneo lina mtawala, kila eneo lina mchawi wake. Nikaanza kupigana na ule ufalme. Ndiyo vita ilikuwa kali. Nakwambia hata ile baa ilikuwa, yale mabaa ambao tule tupub, tule tudogo tudogo, ambayo ilikuwa eneo lile, tunapoongea na we leo hii ziko ukiwa. Unaamini hii, walevi wale walikuwa eneo hilo la kanisa walihama. Unakuta moja moja ndio wanaenda kwa zile vilabu, walienda mtaa mwingine, wakaondoka eneo lile. Na wakija kwa ibada, maana huwa wanakuja karibu Jumapili zote tukiwa na ibada, unaona walevi wanaingia, na wanaingia kwa utulivu, wanaketi. Ama unaona mtu mlevi alikuwa anapita, anaingia kanisani, anakuja mbele, anaweka sadaka yake na anaondoka, anaenda. Maana tuliweza kudhibiti roho ya kichawi. Tulitambua eneo lile kuna roho ya ulevi ambayo imefunga watu. Sasa hii ni akili ya juu sana ambayo unahitaji kuwa nayo, maana hao watu wanatumia akili. Wachawi ni wajasusi wa hali ya juu. Fanya kile tunaita spiritual mapping. Fanya uchunguzi wako. Nakupa siri hata sasa hivi, fanya uchunguzi mahali ulipo, ni roho gani inatawala. Sasa usipoelewa hiyo, hiyo ndiyo itakusababisha usiweze kuelewa ndoto za kichawi. Unakosa kuelewa. Once umeweza kuelewa, utaweza kujua jinsi ya kukabiliana na hii roho. Angalia kwa familia yenu, chunguza jamii yenu, nyumbani kwenu, ni nini kinachowakula, ni roho gani inatawala. Angalia dadako ako namna gani, angalia ndugu zako wanaishi aje. Ukija kutambua tu wanaishi maisha ya kukosa maendeleo, wanaishi maisha ya kung'ang'ana na mateso, then unakuja kutambua kwa familia yetu kuna roho ya kichawi, kuna mtawala wa kichawi anayetuzuilia kusonga mbele. Ukiona kwa familia hamna ndoa, nyote mnateseka, wote mnapitia aibu kwenye ndoa, then unajua kuna mtawala kwa familia asiyetaka kuona tunakuwa kwenye ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mnanielewa jamani? Unaangalia maisha yako wewe pia, unachunguza, unajiangalia, mbona mambo haya ninayapitia? Kwa nini natoka kwa hii shida na kuja kwa hii? Mbona sisongi mbele? Then unakuja kurealize ya kwamba kuna mjasusi anayekuchunguza, anapigana nawe kwa siri na kwa akili. Na hii ndio sababu kuna watu utakuta ya kwamba mara mingi unaota, unaona mtu anakuchungulia, Unaona mtu ama watu wanakukimbiza, unaona wanyama wanakukimbiza. Hii inapaswa kukuonesha kuna watu, kuna mtu ama kuna mtawala mjasusi wa kichawi kwenye ulimwengu wa kichawi ambaye anakimbizana nawe. Sasa wewe unaona vitu hivi, nini unapaswa kufanya? Haupaswi kutulia, haupaswi kutulia, haupaswi kukaa tu hivyo. Ni muda unapaswa kuandaa ukaamua, nami nitapigana nanyi. Nisikize mpendwa, hata kama haujui kuomba, hata kama hauna uwezo ule wa kuweza kufunga masaa 24, jinyime hata masaa 6, unasema sitakula. Hata kama ni maombi ya dakika 5, omba. Pigana na huyu mtu anayepigana nawe, pigana na hao wajasusi, maana wanakutenda kwa akili. Mungu anakufichulia ya kwamba kuna watu wanapigana nawe, kuna watu wanakimbizana na maisha yako, na wewe umeketi tu hapo, wewe umerelax, wewe umeketi hapo tu umenyamaza. Ndio maana wachawi wanakuweza. Wakati umefika, huu ndio muda sasa, wana wa Mungu, tuamke, tuseme yatosha, imetosha. Hatutaendelea kukaa kwenye vifungo vya kichawi. Maisha yetu haitakuwa ni maisha ya kunyanyaswa na wafalme wa giza. Wanakupiga kwa akili sana, wanatumia akili. Wakati mwingine wanatumia akili, wanatumia rafiki wa karibu, mtu ambaye ako karibu na wewe, mtu wa karibu sana ambao huwezi dhania. Na wacha nikwambie leo kwa taarifa yako, kama una ufahamu hii, wengi wenu mmemalizwa na marafiki. Wengi mnayenitazama, friends wamepiga maisha yenu, maana wametumia marafiki zako kupata taarifa yako. Wametumia watu wa karibu kutaka kujua wewe ni nani na unafanya nini. Na hii ndio sababu hawa watu hata unapoondoka, unahama nchi yako, umeondoka nchi yako, umeenda nchi nyingine. Wacha nikwambie leo hii, wale ufalme ambao uko nchi ambao upo hawawezi anza kukushambulia kama hawajapata taarifa kukuhusu. Kuna kitu tunaita spiritual territories, mipaka ya kiroho. Mapepo yana ama wachawi wanaheshimu mipaka. Kwa mfano, sasa hivi mtu kama mimi nikiondoka, niondoke eneo hili niko ama kaunti ya Kajiado, niende mkoa mwingine ama niende nchi nyingine, ule ufalme unatawala pale utatambua. Okay. Wacha nipeane hii mfano na hii nchi napenda sana Tanzania, napenda Tanzania. Napenda Tanzania na napenda Watanzania. Kwa sababu gani? Mimi wale ambao walinilea kama wajakazi ambao baba alikuwa na ajiri walikuwa Watanzania. Sasa wale ndio mimi, ndio sababu unasikia Kiswahili changu tofauti na Kiswahili cha Kenya, because nililelewa na Watanzania. Nimefanya umishonari Tanzania, mkoa ule wa Mara nimefanya umishonari. Sasa Tanzania kuna kitu moja, sijui kama leo ni tofauti, but kipindi kile nilikuwa naona, unakuta ungeliingia wewe ni mgeni, mwenyeji wako lazima ataripoti kwa, tunahitaji kwa mzee wa kijiji, is it nyumba kumi ama ni kwa yule mzee wa kijiji, kwa utawala wa eneo lile. Na utakuta yule mzee wa kijiji eneo lile, ama yule mama anayesimamia eneo hilo, anaweza kuja Atakuja mpaka pale mahali ulipo. Watanzania wale wako hapa, ningeomba mnithibitishie kama bado inafanyika. Atakuja atambue ni mgeni yupi amekuja eneo lake, then akukaribishe. Ilikuwa vigumu sana uwe na mgeni ukose kupeana taarifa kwa utawala. Sijui wale Watanzania wako hapa, naomba mkanisaidie kuthibitisha hii, na kama unaweza tu, unaweza kulike video hii na Mungu atakubariki. Sijui kama inafanyika leo hii. Sasa ile ilikuwa inakusaidia na inamsaidia mwenyeji kuwa salama, kuwa salama, kwa sababu mtawala wa eneo lile anapaswa kujua fulani huyu ambaye ako kwako ni nani, kwa sababu ya usalama. Tuko pamoja? Kwa sababu ya usalama. Sikiza, Lucy anasema ni kweli mtumishi, mimi maroho yamenifuata mpaka ng'ambo. Ako ng'ambo, lakini maroho za Kenya zimemfuata huko. Sasa ufalme wa giza nao hufanya hivyo. Mahali ulipo yanatafuta kuinquire kutoka ulikotoka, huyu mtu ni nani? Sasa kitu huwa wanafanya, maana wanaheshimu territories, wanaheshimu mipaka. Kwa mfano, pepo ama mchawi aliyekuwa assigned, amepewa majukumu assignment hapa Kenya, ni vigumu avuke mpaka Namanga. Mimi niko karibu na Namanga, hawezi akavuka Namanga akaenda Namanga kule kwenda kuroga, hawezi, hawezi. Lazima awasiliane na utawala wa Namanga territories. Sijui kama mnanielewa. Sasa wanatafuta information, wanatafuta taarifa kukuhusu wewe. Umeenda nchi ambayo upo, wanatafuta kujua. Nilikuwa nakwambia sasa hivi nikitoka niende kwingine, wanataka kujua huyu mtu ni nani, nani huyu? Tunaona kitu tofauti, tuna feel kitu tofauti, nani huyu, nani huyu? Nakumbuka kuna wakati nimeenda kuombea familia nyingine mahali Ukambani. Wale wa Kenya wanaelewa Ukambani, side za Machakos. So nilipokuwa kwa hii familia, tumeketi hapo nje, ghafla kuna mzee akaja. Hii familia wakamuona yule mzee, wakaanza kujiuliza, mbona leo huyu mtu amekuja? Mbona anakuja hapa na hakujagi? Wakaniambia, Pastor, huyu ni mmoja wale wanasumbua familia, tunashangaa huwa hapiti hapa, imekuwa kuwaje leo anapita? Na akaja akaketi, then akaambia wale, naona mna mgeni, ni nani huyu? Yaani mahali yupo alikuwa anakosa amani, anakuja kwa familia kutaka kujua ni nani huyu ambaye amekuja eneo hili. Inakuonesha huwa wanasumbuka wanapokuja hivyo, ni taarifa wanatafuta, information, wanataka kujua huyu ni nani amekuja eneo letu. Sasa wewe unapohama unaenda nchi nyingine, unaenda mji mwingine, maybe kibiashara, kikazi, utawala ule unataka kujua wewe ni nani. Sasa kabla waanze kukutesa, hawatakutesa immediately, but kile wanachofanya ni kutafuta kujua umetoka wapi. Wanaingia kwenye kile tunachoita mambo ya kimipaka. Wanaenda wanataka kujua huyu fulani ni nani, wanawasiliana na kule ulitoka, then kule ulikotoka wana hand over information yako. Huyu tunamtesa, mateso yetu ambao tumekuwa ni victim wetu, hii ndio faili yake, hapa ndipo tumefikia. Kwa hiyo wana hand over kesi yako kwa wale kule mahali ulipo. Wale sasa wanafanya kazi yao based on ama juu ya msingi ambao ulishawekwa kutoka ulikotoka. Sasa kama ulikuwa umepingwa usifaulu maishani, utakuta utafanya kazi kule kwa bidii, lakini ukweli ni kwamba haufaulu.
Kama vile Lucy anasema ni kweli mtumishi, mimi maroho yamenifata mpaka ng'ambo. Sasa kama yamemfata, ina maana mateso aliyokuwa anapitia nyumbani ndiyo yanamfata kule, anaendelea kuteseka. Na ndio sababu mimi husema hivi, sikiza hii, kama walikufanya kuwa lizard nyumbani, hata ukienda Marekani, uende Europa, utakuwa tu lizard. Kama walikufanya kuwa masikini, walitaka uwe fukara, usipopambana na hiyo roho, hata ukienda utakuwa fukara tu. Na sio kwamba hufanyi kazi. Wacha nikufungue akili kidogo. Mpendwa, ukiona uko nchi nyingine unafanya kazi kwa bidii, Kazi, we sio mzembe, we sio mvivu, kazi unafanya, lakini haufaulu, haufaulu. Elewa, unatendwa kwa akili. Unatendwa kwa akili, wanakuchezea, umefungwa. Wewe unaona maisha iko sawa. Hebu nikuulize, kuna watu wanalia leo ya kwamba uchumi ni mbaya, si ni kweli? Kuna watu wanalia uchumi ni mbaya, na kuna watu kwa huu uchumi mbaya wana make mamilioni ya pesa. We unalia uchumi ni mbaya, lakini kuna watu kwa uchumi sio mbaya, wanatengeneza hela. Kitabu cha Kutoka 1:10 inasema hivi, inasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Jesus of Nazareth. Unasikia? Tuwatendee kwa akili wasije wakafanya nini? Wakaongezeka. Kwa hiyo hawa majasusi wa kiroho ambao ni wachawi watapigana nawe kwa akili. Kwa nini usiongezeke? Utafanya kazi, utaweka bidii, hiyo ofisi umetia bidii, lakini ukweli ni kwamba maisha yako hauongezeki, maisha yako haufanikiwi, maisha yako unalia tu. Kuna watu wako nchi ambao wewe upo, wamefanya vizuri sana, wamenunua nyumba, wamefanya vitu, wamefanya miradi nyumbani, na wanafanya kazi unayefanya. Mbona yako ni tofauti? Mbona kesi yako ni tofauti? Mbona wewe haufaulu? Hauoni kuna shida? Hauoni kuna shida? Nakwambia roho hii inaweza kukufata popote ulipo. Na hiyo ndio sababu watu wengi unakuta unaota uko nchi nyingine mahali upo, lakini unaota na kijijini nyumbani. Kila siku unaota uko nyumbani kijijini, unaota unalima, unaota unapasua kuni, unaota umepotea njia. Kila wakati, kila siku ni kijijini. Unanielewa? Sasa na hawa wachawi wa kutoka kijijini wanaweza pia wakati mwingine wakavuka mipaka. Unajua wao wanafata command, anaitisha idhini ya yule ambaye anakutesa eneo lile, anavuka, anakuja kukutesa kwako. Ndio sababu mwingine anaota uko hiyo nchi ama uko kwenye mji tofauti mbali na nyumbani, lakini unamuona bibi aliyekufa ako kwako kwa nyumba, unamuona kaka aliyekufa ako kwako kwa nyumba, Ama wakati mwingine unaona kabisa mtu ametoka yani unaona unanyongewa pale, unaona unapigwa pale. Kuna watu ukiamka asubuhi una majeraha, una alama za makucha, umeamka umechoka, umechoka. Unapoamka unasikia umechoka. Wakati mwingine unasikia mabega ni mazito. Mpendwa, wewe uko kwenye hatari, especially ukiamka unasikia uzito kwenye mabega. Roho ya umaskini, hiyo ni roho ya ufukara, inakuwinda, inapigana nawe. Umeamka umechoka, umepigana, ulikuwa unapigana na maroho za nyumba ya baba yako ya kule umetoka kijijini, wanakutenda kwa akili. Nia ni kwamba usiongezeke. Wanatafuta information, wale mahali upo wanatafuta taarifa za kwako, wanaambiwa huyu victim wetu hatutaki afaulu, ana uwezo wa kufanikiwa, huyu ndio star, ndio nyota wa kwao, huyu mtu, huyu mama, huyu binti, huyu ndiye nyota, tukimpa nafasi wengi watasaidika, tukimpa nafasi tu ainuke maishani atatuangaisha. Kwa hiyo tumtendee kwa akili asiongezeke. Ndio sababu una bidii, ndio sababu we sio mvivu. Wewe unachapa kazi kabisa, uko na akili, una werevu, ndio, lakini umeshindwa kuongezeka, hausongi maishani, umeshindwa kuelewa maswali unayo chungu nzima. Ni kwa nini sisongi? Kwa nini maisha yangu imegonga mwamba? Number one, wewe ni star. Wewe sio mtu hivi hivi. Wanakutenda kwa akili kwa sababu wanajua una uwezo wa kuongezeka, wanajua una uwezo wa kufanikiwa, wanajua una uwezo wa kuwa na kampuni yako, wanajua una uwezo wa kuajiri watu, una uwezo wa kuwa rais, wanajua una uwezo wa kuwa mbunge, kuwa waziri, kuwa gavana, seneta, kuwa mtawala, wanajua. Lakini wanasema tumtende kwa akili huyu mtu. Nasikia wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Unasikia? Kwa hiyo Farao hakutaka Waisraeli watoke. So anasema hao watu tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Ina maana pia walikuwa wanaua kizazi chao. Nia ilikuwa ni kuua kizazi, wanaua generation. Kama leo hii wewe ni kizazi, una uzao ndani yako. Wewe ni kizazi kinachopaswa kuinua kizazi kingine. Wewe ni mtu ambao unapaswa kuinua kizazi ambacho kiko chini. Sasa wanaua kizazi, hawataki waongezeke. Watoto waliozaliwa wa kiume waliuawa. Leo hii wanaua kazi yako, wanaharibu biashara yako. Kwa sababu gani? Hawataki kuona kizazi utakachokiinua. Hawataki kuona the next generation. Hawataki kuona uzao wako, kwa sababu wanajua wewe ni kizazi. Ukifanikiwa, wengi watafanikiwa na hawa adui watakuwa kwa shida. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa jamani, sijui kama mnanielewa. Sio kwamba wewe ni mvivu, hapana. Mi naongea na mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, naongea kwa mtu ambaye yuko kazini, naongea kwa mtu ambaye anafanya biashara, lakini sasa haoni mafanikio, haoni akifanikiwa licha ya jitihada, bidii anaweka. Naongea kuhusu huyo mtu, naongea kuhusu mtu ambaye anarauka mapema, anaenda kutafuta kibarua na anakosa. Huyo ndio naongea habari zake. Naongea kuhusu mtu ambaye anaamka asubuhi anaenda kufungua duka lake, lakini wateja hawaji. Naongea kuhusu mtu ambaye amekuwa kwa hiyo kazi miaka yote, amekuwa mwaminifu, lakini hamna chochote anaweza kaonesha. Wewe ni kizazi ambao unapigwa.
Unasikia Farao anasemaje? Haya, na tuwatende kwa akili. Kumbuka tunaongea leo hii kukabiliana ama kupambana na ujasusi wa kichawi ama akili za kichawi, dealing with witchcraft intelligence. Sasa haya na tuwatendee kwa akili. Hawa watu sio wajinga, na ndio sababu wengi wenu mnanitazama, kusema ukweli, mumekula na wachawi kwa jina kwamba huyu ni rafiki yangu, na wakakuroga, wakapata taarifa fulani kutoka kwako, wakaitumia kinyume nawe. Umewatembelea watu ambao ni adui zako, wasiokupenda, kwa jina kwamba hawa fulani ni rafiki yangu, wakakutenda vile walivyokutenda, wakapata taarifa kutoka kwako, lakini hukujua. Ndio sababu wakati tu unapeana taarifa fulani kuhusu maisha yako, kuhusu kazi umepata, kuhusu safari yenye uko nayo, kuhusu uchumba ulio nao, unakuta ni kama dunia ina taharuki. Unakuta ni kama hawa watu umewasha vita. Sasa unapaswa kujiuliza, kwa nini taarifa hii ambao ni nzuri kwangu mimi, nimewaeleza nataka kuondoka, nimewaeleza nasafiri, nimewaeleza nimepata kazi, nawaeleza nataka kuolewa, mbona imeleta shida? Mbona inaleta shida? Imekuwa mimi ni adui. Ni kwa sababu hawataki kuona unaendelea. Na unielewe, taarifa yote uliyopeana na ikaleta taharuki inakuonesha vizuri ya kwamba hawa watu sio marafiki. Ulidhani ni marafiki, ulidhani ni ndugu, kumbe wewe ulidhani ni colleague, wale ma colleagues kazini, lakini kumbe ni adui. Wengine umeamini mjomba, umeamini shangazi kuliko wazazi wako. Wewe ukienda nyumbani unaweza hata wafanyia wajomba shopping, lakini mamako nyumbani huwezi kumfanyia chochote, huwezi mnunulia chochote. Na kumbe hawa watu, na ndio maana wengi wenu unakuta wale majirani ambao ni adui zako ndio unawafanyia shopping zaidi hata kuliko nyumbani. Unawapenda hata wakati unataka kuondoka unarudi unasema wacha niende kwa mama fulani nikamuage. Na mama yako anashinda anakwambia achana na boma fulani. Usidhani mama ni mjinga. Mama yako anaelewa kile anachosema. Anapokuambia jichunge na mjomba fulani, jichunge na shangazi fulani, anafahamu. Sasa wewe hao ndio unawafanya kuwa wa karibu. Unasema mama wakati wote anaongeaga, anafikiriaga watu mabaya. Sio kwamba mama anawawazia wengine mabaya, hapana. Mama anaelewa anachokisema. Mamako anajua na anafahamu vizuri. Ngoja siku utafutwa kazi, ngoja siku hiyo kazi itaisha, ngoja siku ndoa yako itaisha, ndio utakuja kukumbuka maneno ya mama. Na wengine wenu mnakumbukaga maneno ya mama wakati mama ashafariki. Ndio nasema jamani, laiti ningesikiza kile mama mzazi alikuwa ananionya, laiti ningesikiza, nisingekuwa kwa hii shida. Wengine mnanitazama leo, mnanitazama, mko kijijini, ulikuwa mjini, ulikuwa unafanya vizuri, ukarudishwa kijijini. Leo mama hayupo, baba hayupo, alikuwa na kuonya. Unashindaga tu kila wakati umejishika tu shavu. Laiti ningesikiza kile mama alikuwa ananiambia, kile baba alikuwa ananiambia, laiti ningesikiza.
Laiti ningesikia, singekuwa hapa leo. Ulipuuza haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kwa hiyo unaona Farao ana uchungu, hataki waongezeke. Sawa sawa, hataki waongezeke. Kwa hiyo anaua watoto wao, wazazi waendelee tu kuwa watumwa, lakini mama akiwa mjamzito amejifungua, yule mtoto anauawa, anauawa. Hicho kizazi kinaangamizwa. Na unajua pia walikuwa wanaua sana nani? Wanaume, vijana, watoto wa kiume. Wanaangamiza kilicho cha maana sana maishani mwako, kile cha maana wanakiangamiza. Alafu anasema hapa anasema wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi. Kwa hiyo adui alitaka waendelee kukaa kwenye utumwa. Sasa hawa watu watakupiga kwa akili tu ili uendelee kukaa kwa hiyo shida, usitoke kwenye tatizo, usiondoke, uendelee kukaa kwenye matatizo. Roho za kichawi watakupiga. Ndio maana mtu anasema anateseka, mtu kabisa, na unaona anapitia mateso ya kichawi na anaamini hakuna uchawi, mimi siwezi rogwa, na amerogwa. Hata akiambiwa na mama fulani sio mzuri, achana naye, huyu rafiki yako sio, hawezi. Na huyu rafiki ndiye anamkula. Mimi nimeona wengi, nimeombea wengi, unakuta kabisa kabisa anateswa na fulani, unamwambia achana na fulani, anakwambia hapana. Then baada ya mambo kuharibika, anakuja kutambua, ndiye anakuja anasema, mchungaji, ni kweli yale ulikuwa unaniambia ni kweli, nilikuja kutambua kumbe fulani ndiye alikuwa ananikula. Sasa huwa wanatafuta information kukuhusu, taarifa kukuhusu. Sasa hawa watu wanakuwa na kile tunaita ability to get information. Wana uwezo wa kupata taarifa ama habari kukuhusu. Wako na that ability. Huwa wanaenda to the extent, hata kama watagharamika, apate information. Anaweza panda watu karibu nawe, anaweza wapanda. Ndio sababu unahitaji kupata ufunuo, unahitaji huduma ama kipawa cha ufunuo ama ya nani, ya discernment spirit, ya kupambanua, ujue ni nani ako karibu nawe. Mpendwa, sio kila mtu, sio kila mtu, sio kila mtu karibu nawe anakutakia mema. Kuna watu watapandwa. Wacha nikwambie leo hii, kama jinsi ambavyo niliwaeleza mwaka jana, kama mnakumbuka, nikawaambia na muandike tarehe ya leo, nikawaambia watu mwaka huu 2024 watapewa pesa kupiga watumishi wa Mungu. Imetokea ijatokea? Imetokea. Yale mnaona hata kwa BBC, zile ni propaganda. Hakuna siku BBC imewahi ruhusu mhubiri ahubiri kwenye chombo kile cha BBC kwa sababu hawaamini Mungu. Then watu leo hii wanaojiita Wakristo, mnaamini chombo kama kile inawapa taarifa kuhusu kile Mungu wenu anafanya. Hakuna siku, hakuna mhubiri amewahi hubiri hawaruhusu, alafu wao wanakuja kuwapa taarifa. Sasa kama wangelikuwa wazuri, basi wangetupea pia kuhusu zile dhehebu zingine, madini yale mengine, Waislamu watupee kuhusu Mabudha na nini, maana kuna mambo mengi. Na hata licha ya hiyo wangetupea kuhusu Roman Catholic, waende Vatican, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanafanyika pale ndani, mengi sana. Watupe, watuchunguzie, wakuje na documentary, kwa nini Pope anaunga mkono kubariki ndoa ya jinsia moja. Hiyo hawawezi kwa sababu ni ufalme wao.
Sasa nikimaliza basi, TB Joshua kama alikuwa ni shetani vile wanasema, na alikuwa atumikii Mungu, alikuwa kwa ufalme wa shetani, basi TB Joshua alikuwa na nguvu hata kuliko shetani mwenyewe ambaye wanaamini alikuwa anatumikia, mpaka shetani akaamua kumuexpose, huyu mtu ana nguvu kunishinda. Kama kweli ni hivyo, kwa sababu nilitarajia kile Pope alisema waichunguze kwa haraka, wachunguze wajue kwa nini Pope ameongea hii, ina maana gani. Tunaelewa vituko sana ambayo inafanyika Vatican, cases za ulawiti, hii mambo ya ushoga na nini imejaa kwao. Mbona wakufanya hiyo documentary? Okay, huyu mtu wa Mungu, samahani nimetoka kwenye somo langu, hakupigwa leo. Kama angekuwa sio mtu wa Mungu, kama angekuwa sio mtu wa Mungu, nabii wa Mungu, hiyo miaka 30 alifanya kazi ya Mungu, hiyo huduma ingekuwa imefungwa, kwa sababu Nigeria yenyewe wahubiri walikuwa wanafunga na kuomba kufunga hiyo huduma. Sasa nikushangaze kama umewatch hiyo, nataka nikushangaze uelewe nini inafanyika. Unamuona huyu jamaa ambaye alikuwa anasema yeye alikuwa anaona TB Joshua akimwaga asali kwenye nguo yake ya ndani. Huyo jana kuna clip imekuwa ikienea, ni mmoja alijiunga na mtumishi fulani, sitaki kumtaja jina, ni mmoja kwa lile kanisa, na huyu mhubiri ni mkubwa, akasema Disemba, akapeana unabii mwanzo wa Januari, alikuwa very specific, mtasikia vitu fulani kifanyika. Na yeye huyu alimtukana TB Joshua, alikuwa anamuita shetani, yani mpaka anasema haiwezekani, aliokoka lini? Sasa imepatikana kumbe huyu ni muumini wake. Sasa zile unabii alikuwa anasema anapeana ni vitu alivyokuwa anaelezwa na huyu. Nilikuwa na mheshimu huyu mtumishi, kuja kuona huyu ni mshirika wake, ina maana alikuwa anaelewa kile kinaendelea. Sasa huyu TB Joshua ameombewa akufe, hakufa kwa miaka 30. Na hata siku yenye anaenda kupumzika akiwa amejitokeza kwenye ile kipindi alichokuwa nacho, akamwambia kwamba kuna wakati wa kuja hapa na kuna wakati wa kurudi nyumbani baada ya ibada. Alikuwa anajiongelea, alikuwa anapeana unabii kujihusu, anambia nimekuja na baada ya ibada narudi nyumbani, na ndivyo alienda. Kutoka hapo wale waliwatch hiyo clip, na mimi nilikuwa na watch ikiwa live. Baada ya hapo aliondoka tu baada ya kuuliza watu maswali aliondoka na akaenda. Ndivyo ilikuwa mwisho wake. Sijui kama tuko pamoja. So funguka akili, hauhitaji kurely. Ndio unaona kwa mfano natumia neno wana ile ability to get information. Kama wanataka kukuchafua watatumia njia yote ile wapate habari kukuhusu, ndio wakupige. Watagharamika. Wewe unataka kuniambia ni hela ngapi imemwagwa? Wamemwaga hela nyingi sana kumpiga mtumishi wa Mungu, a lot of money, pesa zimemwagwa. But thank God kumekuwa na confusion. Mmoja ambaye alikuwa anahusika kama mama, huyo mama mtoto wake amefariki, of which hatutafurahia hiyo, maana mtoto hana hatia. Huyo anayesema ni mtoto wa TB Joshua sio mwanawe, aliokotwa, alikuwa ametupwa kwenye truck pale nje ya kanisa. Badala ampeleke kwenye children's home, aliamua kuishi naye mpaka wakati tabia zake zimekuwa mbaya.
Ndio anakuja kufanya nini? Akitaka kuondoka, TB Joshua akamwambia, unapoondoka wacha niondoe jina langu kwenye passport yako, usije kwenda kule nje kunipiga. Sasa kuna rafiki yake huyo akaja kutoa statement kwenye social media akiuliza huyo msichana anasema Ajoke, akisema kwamba kwa nini ulifanya hivyo? Uliponiambia kwamba hawa watu walikuwa nakupa pesa nyingi, udanganyie useme kwamba wewe ni mtoto ambao umezaliwa na TB Joshua, nilikukanya nikakwambia usichukue hizo pesa hata kama una nini. Sasa leo hii inatoka, hawa watu wamemwaga pesa ili watafute nini? Information. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. So wachawi in short wana ability to get information. Hawawezi kukutesa, sijui kama imerudi Irene, hawawezi kukutesa bila wao kuwa na taarifa kukuhusu. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye anatafuta habari zako ndio wa kuharibu, waharibu mipango yako, ninawapiga na upofu, ninawapiga na upofu, ninawapiga na upofu kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote mpendwa, nataka uelewe hii, huwa wanaenda kiwango kwamba wanatafuta taarifa, hata kutaka kujua unapata mshahara ya pesa ngapi. Unakuta tu mtu anakuja akwambia, hey, umepata kazi, ni kazi nzuri, na mshahara ni kama ngapi? Wewe nao unafungua roho, unamwambia nalipwa hela kiasi fulani, kwisha, ashajua. Ngoja uone kama hizo hela zitakusaidia, ngoja uone kama zitakusaidia. Kuna vitu unahitaji kuweka personal, sio ya kushare hata na rafiki yako. Weka siri. Jina la Yesu libarikiwe. Wanatafuta information. Oh, hivi mwanao ameenda chuo ipi? Chuo ipi? Oh, unamueleza. Simu zinapigwa kutoka kijijini. Mwanao amepita, unampeleka chuo gani? Ama ni sekondari gani unampeleka? Wewe unapeana habari, ngoja wajue unampeleka labda ni national school ama unampeleka shule nzuri private school, ngoja uone vile utang'ang'ana kulipa karo. Hivi mnaendeleaje na mume wako? Alitulia. Mume wangu siku hizi yako sawa, maisha ikoje? Kazi hamna shida, tuendelea vizuri. Kwisha, kwisha, washapata taarifa. Wengine hata wakati unapopitia shida wanatafuta kujua mnaendeleaje. Wewe unaanza kumwambia unajua, oh, mume wangu ni pombe tu, ulevi tu. Ushampa taarifa, kazi imekuwa mbaya, biashara. Wanafurahia kutaka, wanafurahia kwa sababu gani? Washajua kile wamefanya kwa maisha yako, kile wamefanya. Walitaka kukuharibia biashara, walitaka wakuharibie kazi, walitaka wakuharibie ndoa, walitaka wakuharibie uchumba. Unapoambia tu tulikosana, hatuendi vizuri, wana celebrate, wanafurahia. Kwa sababu gani? Kile walifanya imefaulu. Kuwa makini sana kwa watu ambao wanakupigia simu kutoka nyumbani kijijini kutaka kukuuliza taarifa kukuhusu, wanataka kujua. Kuwa makini sana, kuwa makini sana. Simu zinazopigwa tu kutaka kujua unajua kuna mtu, nielewe hapa na usinielewe vibaya, samahani. Kuna watu ama kuna watu kwa familia wazuri, amepiga tu salamu kutaka kujulia hali. Ndio sababu na kuombea uwe na roho ya kudiscern, discernment spirit. But kuna wale waovu, anapiga kutaka kujua kama kile alichokifanya kimefaulu. Mwingine hata labda alituma roho ya mauti, alituma mauti kwa mwanao, ama hata mwanao awe kichaa, akatuma. Sasa kile anachokuja kukifanya, anakuja mbio, anakuja mbio kufanya nini? Kutaka kujua kama kile alichokifanya, kile alichokufanyia kimefaulu. So utakuta yeye saa zote anakuuliza hivi, na mwanao akoje? Ameamka vizuri? Ni mzima? Mwanao mzima? Na ana insist. Pata akili, jiulize kwa nini.
Anasisitiza kutaka kujua na afya, wako mzima. Mwingine hata akishaona ni kama unamtambua atakwambia, ni vile tu nilikuwa na ndoto ingine, niliota tu ndoto kuhusu mwanao. Ni ndoto tu basi, ni ndoto tu. Ni ndoto tu. Yani anaepa. Akikueleza kwambia nilikuwa tu nimeota huyo mtoto ni kama anakimbizwa, naona ni amevua nguo amekuwa kama kichaa. Ama anakwambia ni ndoto tu, ni vile tu niliona kwenye ndoto mkiwa mmekosana na mme wako. Mmekosana na mme wako ama mke wako. Ha? Wewe shikanisha bwana, shikanisha dots. Shikanisha dots. Ujiulize kwa nini, mbona ananiuliza hii? Wana operate na information. Kwa hiyo nakuomba kutoka leo, kuna mambo kuhusu maisha yako weka siri na ujue ni nani unamweleza siri zako. Umesikia Farao anasemaje? Tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Kwa hiyo wanaua ili Waisraeli wasiongezeke, wasije wakashikamana na adui zetu wakatupiga na wakaondoka kwa nchi hii. Kumaanisha Farao alitaka Waisraeli wawe watumwa, maana kwamba hawa wachawi wakipata taarifa kukuhusu watakupiga usiweze kuinuka, uendelee kuwa kwenye mateso miaka yote, uendelee kulia. Wale unafanya kazi na wao, unasikia mambo makubwa wameyafanya, lakini wewe imekuwa ngumu. Asante kwa sadaka yako. Nafikiria huyu ni Joseph kutoka Zambia, imekuja na jina Mudi Mubanga. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu akuondolee vifungo. Wewe uliyetuma sadaka, I think ni Joseph. Mungu akuondolee vifungo vyote vya kichawi. Asante Joseph, Mungu akubariki. So wanatumia, chunga sana taarifa ambazo unapeana. Na pia jamani, mimi sijui kama leo kuna mtu ninamsaidia, sijui kama kuna mtu leo anasaidika. Irene anasema umetuma sadaka. Mungu akubariki sana Irene, katika jina la Yesu Kristo na kuombea Mungu akupe ushindi dhidi ya adui zako. Yeyote anayetumia information kukupiga, Mungu akamwaibishe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anasaidika na hizi taarifa. I think unajua mimi niko kwenye introduction, sijaanza somo, ni introduction. Taarifa hizi wanazozichukua huwa wanaziweka kwenye madhabahu zao, kama hujajua, wanaweka kwa madhabahu. Sasa anytime wanataka kukutesa, wanaenda kwa yale madhabahu, wanafanya ibada. Na ndio sababu wengine ikifika kama mwanzo wa Januari hii, wengine mambo yenu inaharibika kabisa. Wengine umewekewa mwezi wa 4, mambo yako inaharibika, unarudi chini. Hizi miezi ingine unaendelea vizuri, lakini ikifika mwezi fulani ndio mwezi ambao mnakosana na mme wako ama mke wako, kila mtu anaenda kivyake. Wanatumia zile taarifa kuhakikisha ufaulu. Angalia kabisa, angalia kabisa, unashare taarifa na nani? Nani unashiriki naye mambo zako? Kuna vitu haupaswi kuyaongea. Unaona, hata mimi mchungaji, kuna mambo siwezi ambia kanisa, siwezi, kwa sababu pale kanisani sio wote wananipenda, sio wote. Na hii ndio sababu nilikuwa nataka kusema hii, nikawa nimesahau. Asante Roho Mtakatifu amenikumbusha. Ina maana anataka uelewe hii. Angalia, licha ya kwamba ya mambo yote yale yamesemwa kuhusu TB Joshua, kama uliona ibada ya Jumapili, Watu walitarajia kuona hamna mtu kanisani, but huduma ile ibada ya Jumapili ilifurika kuliko siku zote. Na kwa habari, taarifa yako ujue pale ndani bado kuna watu waliopandwa, walipandwa tu waende watafute taarifa. Kuna watu wanachukua video pale na siri, wanarekodi kwa siri, walitumwa, endeni muone kama kuna watu, endeni muone, msikize mama atasemaje. But mama alikuwa na hekima sana. Sasa watu walikuwa pale, majasusi wa hawa maadui ambao wamepandwa pale. Nataka uelewe hivi, wanafanya kazi kwa taarifa, zile information wanapata kukuhusu, na wana uwezo wa kupata taarifa. Wanaweza weka rafiki yako, wanaweza tumia hata ndugu yako, dadako, wanaweza. Nikuulize, si walitumia Judas? Si walimpa Judas pesa amsaliti Yesu? Yeah. Yeah. Hata sisi wahubiri, kuna watu wanalipana, wanapeana pesa, nenda ukamchafulie jina. Glory to Jesus. Amen. Lasito, Mungu akubariki kwa sadaka yako. Barikiwe sana. Mungu akufungue. Yeyote anatumia taarifa, information yoyote kukushusha, Mungu akamwaibishe. Wako ya mwisho kwa leo, wana kile tunaita ability to investigate and to know things. Wako na ability to investigate and to know things, yani wana uwezo wa kuchunguza. Asante Joseph, unasema ni wewe umetuma. Asante. Wana ile uwezo wa kufanya ujasusi, kuchunguza na kujua mambo kukuhusu. Wanaweza tumana mpaka kwenu nyumbani kijijini, wanataka kujua huyu Peter, huyu Njihia ni nani, ni nani, wako wangapi kwao, wanataka kujua. Lakini sisi wana wa Mungu ndiye hatuna hii. Wewe ukiamka, wewe ukienda, unachukulia kila kitu kuwa kawaida. Jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu uweze kujua mambo yanayofanyika karibu nawe siku zote. Narudia tena, jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu akufunze kuelewa yanayofanyika karibu nawe siku zote. Hiyo inamaanisha nini? Atakuwa akikufichulia hata mambo mengine ambayo adui anapanga kufanya. Mimi sio mara moja ananifichulia tukio ambaye inaandaliwa kinyume nami, na ninapo address jambo lile, nasema kuna hii na hii na hii na hii inapangwa kufanywa kinyume nami, ile kikundi kinatawanyika, na unakuja kujua kumbe ni ndio hii. Sio mara moja, sio mara moja. Wana uwezo wa kuinvestigate. That's why nataka nikimaliza nikueleze hivi, jifunze na umwamini Mungu siku zote, akupe roho ya kupambanua, roho ya discernment na ufunuo, kuelewa watu walio karibu nawe, maana sio wote wazuri, sio watu wote kwa familia ni wazuri. Number 2, ukimuona mtu ambaye siku zote anataka kujua mambo yako, jamani nielewe hapa, ukimuona mtu ni rafiki ndio, ama ni mtu wa familia, wakati wote mnapokuwa pamoja anakuchimba chimba, anakuchimba chimba, Kuwa makini, kuwa makini. Kuna kitu anataka kujua. Wewe hujawahi kujikuta ama hujawahi ona mtu amesalitiwa na rafiki, alafu baadaye anapomuuliza ama unamuuliza kwa nini umenifanya hivi, anasema haki, mimi hata sijui ni shetani gani aliniingia. Wewe hujawahi jikuta una rafiki ambaye unamweleza jambo fulani, alafu ile jambo ulilomweleza unalikuta limetoka nje. Ulimwamini na siri yako, ulimwamini na uchungu unaopitia, ulimwamini na machozi unayamwaga ya kwamba nikimweleza fulani moyo wangu utatulia. Wewe ukamweleza, ukawa wazi kwake. Sasa unatoka unakutana na yale maneno yanaongelewa pale nje. Huo unajihisi aje? Unajikuta umeingia kwa vita ingine, aibu yako, uchi wako umeanikwa pale na nani? Na mtu uliyeamini. Wengi wetu leo tunapitia vita kali pale nje kwa sababu ya kuamini watu fulani. Tunapitia vita kali sana pale nje, tunatukanwa, tunasingiziwa, tunawekelewa maneno kwa sababu tu ya kuwaamini watu fulani. Kumwamini mtu fulani, ukamwamini tu kwa sababu unampenda, lakini na yeye akaamua kutoa siri zako nje. Sasa unabaki ukipona, unabaki ukiwa kinonda, umepata majeraha mara ya pili. Jambo lingine pia unakuja unapata, unaendelea kupigwa pale nje, maneno yanaongezwa ambayo hauyaelewi, wanaokucheka wanakucheka kwa sababu ya mtu uliyeamini. Kuwa mwangalifu. Anayekuchimba chimba, kuwa na hekima, chunga maneno yako. Wakati mwingine nyamaza. Hata mimi kama mchungaji, sio kila mtu namwamini kanisani. That's why nina mambo mengi ambao ni siri yangu, siwezi share na mtu hadi wakati ufike, wakati wa Mungu ufike ambao anapaswa kujua. Kuna watu wakijua vitu fulani, wachawi wa rohoni wataingia maombi ya kufunga na kusambaratisha. Be careful. So these people wako na ability to investigate, watakuchunguza kwa nia kwamba wapate taarifa ndio wakutese. Sasa elewa hii, wachawi wanawaka na information wanaopata kutoka kwako. Wewe jiulize, nikimaliza jamani, imekuwa tamu somo hili, imekuwa nzuri, nasikia tu kuendelea but muda umeisha. Hebu jiulize swali hili. Wengine wakati unapoenda nyumbani kijijini, huo unarudi mjini ama mahali nchi ambao upo, unakuta mambo yako yanaharibika. Umewahi jiuliza kwa nini? Kwa sababu kuna mtu labda alikuja. Ndio maana huwa nashauri watu, unapoenda nyumbani especially kijijini, kuwa mwangalifu sana na kupeana hela. Kuwa mwangalifu ni nani unaongea naye mambo yako. Kuwa mchache wa maneno, weka mambo yako siri. Saa zingine mtu anaweza kuja anaanza kukuhoji. Okay, hii ni kwa watu ambao hawako strong in faith ama katika maombi. Kuna watu ambao ni mashujaa wa maombi, wanaelewa vitu hivi, hao huwezi watishia. Lakini najaribu kuongea kuhusu watu ambao wako weak, hawajui kujiombea, hawajui nini. Unapokuwa maeneo ya nyumbani, mara mingi wacha kuongea na watu kuwaeleza mipango unafanya.
Oh, nimenunua kiwanja mjini, nataka Kuna mtu atasafiri kutoka kijijini aje mjini kwa sababu alisha kupeleleza hadi akajua mahali kiwanja ipo, na kwa sababu yeye anatumia zile nguvu, ni rahisi sana, hata kama hajui ataenda. Wale wakipiga ramli wataona kiwanja, watapeana vitu, iende iwekwe, inazikwa, unakuta unashindwa kujenga. Ndio maana wengine una viwanja hujaweza kudevelop, walikufungia uchumi. Una mawazo, ulimwaga mawe, mchanga imeharibikia pale, imeisha, kwa sababu ulikuwa mtu mwenye kuropoka. Mi husema hivi, wacha ushuhuda na maendeleo unayafanya ya wajibu, wewe usiwajibu. Wacha waseme, hey, tumesikia ulijenga. Waambie ni hivyo, ni kwa neema ya Mungu, Mungu aliniwezesha. Wacha wasikie ushuhuda hawa hawa, wacha wajionee, wacha waambiwe, ha fulani, yule ako mbele, biashara zake ni kubwa sana, yule ni tajiri mkubwa. Wacha wasikie wenyewe, habari ziwafikie. Wewe wanapokuja kukuuliza siku moja, unawaambia ni kwa neema ya Mungu, ni kwa msaada wa Jehova ameniwezesha. Usitoe siri zako. Wanatenda kwa siri, wanaweka watu wajue mipango yako ndio wapate kukumaliza. We unajua kwa nini? Ndio ulipata kazi nje, lakini umejaribu safari imeshindikana. Kila wakati ukienda kwa visa inakatalika.